Ona, ona.
Nani wewe?
Niwe, niweni, niweni, niweni.
Ana bleed afande. Ana bleed.
Kaniambia sana hii, ona, ona damu. Ona damu, nataka kuniua. Mmekuja hapa kuniua. Niweni. Eh, niwe.
Hapana, si michezo chini ni nini sasa?
Niweni. Wacha ni.
Tulia, tulia.
Tulia, tulia,
Niweni.
tulia.
Sasa.
Tulia.
Saidia.
Nyamaza.
Siku moja. Ona, ona.
Nani wewe?
Niwe, niweni, niweni, niweni.
Ana bleed afande. Ana bleed.
Kaniambia sana hii, ona, ona damu. Ona damu, nataka kuniua. Mmekuja hapa kuniua. Niweni. Eh, niwe.
Hapana, si michezo chini ni nini sasa?
Niweni. Wacha ni.
Tulia, tulia.
Tulia, tulia, tulia.
Sasa.
Tulia.
Saidia.
Nyamaza.
Siku moja.
Utachimba, utachimba.
Sawa, sawa, sawa.
Utachimba.
Sawa, sawa, sawa.
Amka uchimbe.
Amka uchimbe.
Amka chimba.
Guys, sasa mnamlima mateke hivyo ndio achimbe.
We.
Kwani rada?
Afande, mtoto ako nyuma yako. Kuna mtoto nyuma yako afande. Usiangalie nyuma afande, usiangalie nyuma. Inaweza kuwa trap, usiangalie nyuma. Eh? Afande huyu amepigwa risasi. Huyu jamaa wetu amepigwa risasi. Afande usikuje, huyu jamaa amepigwa risasi. Jamaa amepigwa risasi. Kai kai kai, kai amepigwa risasi walai. Huyu amepigwa risasi. Na nitoka na mtoto hapo. Utashikwa, toka hapo na mtoto. Huyu amepigwa risasi walai. Kai, kuna mtu mwingine huko, kuna mtu mwingine huko juu. Aki nani bwana? Tuelewane nani?
Kubwa.
Hao watu wameenda na Marcus.
Marcus ameenda wapi?
Wameenda na
Marcus! Marcus!
Wameenda na yeye.
Marcus! We want Marcus.
You are my junior. What
Nipige, chukua afande, chukua unipige risasi. Nipige.
You are my junior.
Nipige risasi mimi ndio.
You are my junior.
Nipige risasi afande.
You are going down. You are going down.
Kwambie.
Yeah?
Kama nani Marcus hapatikani saa hii, mimi Mimi siendi mahali.
We have been overpowered. Let me tell you, we needed a backup.
Mimi siendi mahali.
I requested for a backup. It
Iko wapi hiyo backup? Hiyo backup iko wapi? Iko wapi hiyo backup afande?
Am I supposed to issue the backup?
Backup iko wapi?
Am I supposed to issue the backup?
Backup iko wapi?
Am I supposed to issue the backup?
Unataka kunipiga?
Yeah?
Do you want to fight me?
Cool down. I just want You are my junior.
Cool down.
You are my junior. And you are not supposed to shout. You are my junior. You are not even supposed to shout at
Ah, usinishike. We want Marcus.
You are my junior. What
Nipige, chukua afande, chukua unipige risasi. Nipige.
You are my junior.
Nipige risasi mimi ndio.
You are my junior.
Nipige risasi afande.
You are going down. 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 You are my junior. You are my junior. You are my junior.
Nipige risasi.
You are going mad.
Ngoja acha nipige.
Are you growing well?
Nipige risasi.
Are you growing well at me?
Marcus anaenda na huyu afande ako hapa. Anaenda aje?
Are you growing well at me?
Bro, cool.
Are you growing well? Are you growing well at me?
Afande, what you But afande, what you can't
Stupid.
Tusi,
tell me.
You are supposed to respect me.
Tunatoka hapa na Marcus.
This is my mission.
We know.
Kito, I'm here to help you.
I know, I understand. You are here to I understand.
You called me when I was away.
Yes, I know, I understand.
I'm trying to rescue. But those people are many. They have overpowered us.
But my question is, how will you help?
Yes. How should you even blame me?
I'm not blaming you. My question is, how will you help me to get my brother? Only that. Niambie Kito, we can do this and this and this.
I tell you, just calm down. Calm down. I'm gonna strategize on how you can get your brother.
Right now. Not tomorrow, right now.
This is my junior.
Okay.
Ananidharau. Huyu ni junior wangu, ananidharau.
Haujui kazi, haujui kazi. Marcus aende ukiwa tu hapa. Na gun, ukiwa na gun. Ukiwa na gun.
Bado nilikuwa na gari. Nilikuwa na gari.
Kushuti mtu imekuwa shida.
Nilikuwa na gari ngapi?
Ukiwa na gun moja.
Hao walikuwa na gari ngapi? How sure my soldier has been shot?
I'm starting it for now. It's okay.
Mimi hakuna mahali naenda.
Unifuate ndugu yangu.
Mimi kuna tafadhali tukufie kwa hii msitu na wewe.
Mimi ndasema thank you.
Ah, mimi hapana.
Mimi ndasema thank you, but allow me to go.
Tunaenda. Tunaenda.
Bro, allow me to go.
Tunaenda. Wacha afande arudi.
I'm doing it.
Wacha afande arudi. Sasa angalia familia yake.
Mimi naifanya Usitoke hapo.
Lakini mimi na tunaenda.
Huyo ambeta akuja anishike mimi basi. Sawa?
Kama unaenda pia mimi naenda. Kama tutarudi nyumbani, tutarudi wote.
Afande. Afande.
Mimi sikuachi kwa hii msitu.
I'm here. Come and convince. Come and convince me.
On a mission. And it's like everyone now is against me.
Afande, I'm not against you, my people. I'm not against you.
Yes, this order.
My
Hello. Kulikuwa mmoja mwenye ameshikwa kitabu.
Na mwingine ameshikwa.
Yani tunapataje mtoto na brother yangu? What is the exchange of this?
Kama mlikuwa mmepanga deal.
What is this exchange?
Yes,
Bro, don't blame the teacher.
yes sir. Na hii kwa
But blame the backup now. Bro,
lakini ungenitumia backup wakati nilikuwa nahitaji, kama kila mtu toka saa hii ananilaumu.
bro, angalia hapa. Nimeumizwa. Do you see here? Umeona? Bro, nimeumizwa hapa. Unaona?
Yes, walikuwa wengi
Unaona kadi nimeumizwa hapa. Do you see here?
na walikuwa wamejificha.
Umeona hapa?
Ameumizwa, amekatwa.
Nimekata.
Walikuwa wamejificha.
Watu wamejificha kwa miti.
Watu wako kwa miti, watu wako wengi.
Watu wamejificha kwa miti huko juu. Wamejificha huko juu kwa miti. Hiyo risasi ilitoka wapi? Risasi imepika bodyguard wangu. That is my bodyguard.
Hadi mwenyewe sikujua kwenye imetoka. Mimi nilikuwa of course nilikuwa na
Sawa. So nimepoteza watu wawili at a time. Two people.
I know you have trust on me.
Two people at a time, man.
I know you have trust on me, please.
Two people.
Lakini do this.
Bro.
Tufanye sasa.
Bro, sikiza bro, those are my people.
Yeah.
Yes sir.
Angalia.
Yes sir.
I better sitoki hapa.
Bro, angalia.
Na kwa sure watapatikana.
Bodyguard. Okay, with my brother.
Watapatikana.
Okay.
Huyo amepigwa risasi sasa yako hosi.
Ambia afande aende.
So I'm along with you, with Mr.
Ambia afande tubaki huku. Mimi si
Afande. What will we do?
kama afande asaidia chana aende, si tubaki.
Yes sir. I can kill now.
Hii msitu hii si haiwezi kushinda hii.
Afande, kill. Not you can kill, do it.
You are not the one who is supposed to authorize me, eh?
But you have cautioned that.
But for now, concentrate, I told you. Toka saa hii. Toka saa hii. Toka saa hii.
Convince me. Convince me, Afande.
Now it's shoot to kill.
Yes.
Shoot to kill.
Shoot to kill.
Nothing now.
Not
You are not supposed, wewe sio mwenyewe unaniambia, sio unaniauthorize, sio unanipatia order, shoot to kill.
Afande, nifunze bastola sahi, nifunze, toa unifunze. Toa unifunze, I'm ready now to learn it. Toa unifunze.
Leta hiyo gun.
Nipeleke training sahi na unipe.
Hello sir. Wanafika wapi?
Kito.
Yes.
Yes. Hata afande wanachelewa kila saa.
Nahitaji backup kwa dharura tafadhali.
Afande hiyo baka itachelewa tu, ndio kitu iko.
Eh,
Ndio iko. Pige mtu.
Nataka msitu from corner to corner.
sawa.
Kwa hizo tulifika mpaka kwa hizo miti.
Sawa.
Afande, wale were making your calls.
Sawa.
Nipigie simu. Wali exchange, how did he exchange kutoka kwa Tabi after wamempea brother yake uchukue brother yako?
Tena nikwambia vile ilikuwa. Mimi nilikuwa karibu na Marcus.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Hiyo msee alikuwa ameshika tabi. Alinotice Marcus anamrekodi.
Hakujua tuna record for the first time.
Hakujua.
Wakati aliona na record, akashika mwenye ana record, si ndio?
Akatupa tabi. Akaanza kumwambia kata. Ndio Marcus akarusha simu. Hivyo ndio ilikuwa.
My people, even I was recording with my phone. And what they did, Marcus, thank you, my brother, but I will be there. I will be there with you. And I will make sure this mission I accomplish. I will. Afande, wamesema aje? Wamesema aje?
Kuja saa hii.
Na backup
Watu pia kila kitu inakuwa inaonda saa hii.
Tulia, kila kitu inakuwa in order saa hii. Watu wote wenye wamepotea wote tunaenda kuwa recover. Sawa? Wewe kwanza tuli.
Nitulie.
Hii si kitu unaweza endea na machungu. Tafadhali ningeomba unisikize. Hii si kitu ya kuendea na machungu. Hii si kitu ya kushuti kila mtu kwa sababu ni suspect. You understand?
Yeah.
Lazima tufuate sheria na kufanya kazi, eh? I'm not stupid. Kutoua si ati niko stupid. Niko na sheria zangu ambazo nafaa kuabide. Kuua ni kitu ingine, sawa? So hata kama wameabduct, kwani wanaweza abduct watoe nje ya hii nchi?
Sasa
Mkono ya serikali ni mkono mrefu. Hata kama kwa msitu unaweza ukatolewa, hata kwa shimo unaweza ukatolewa.
Sasa afande,
Ni kwa nini sasa ya kukua waenda wazimu kwa sababu kitu kama hii imehappen?
Afande, according to you, au waseme au watu wametoka kwa msitu ama kwa msitu ndani?
Wako kwa hii msitu bado.
Sasa kama
Wakitoka nje saa hii, wakijaribu kutoka nje, kuna backup, there is cover everywhere.
So Tunapata Marcus leo.
So hii kazi ni simple. Hii kazi ni simple. Marcus tunampata leo. Sawa?
Sawa. Njoo.
Marcus tunampata leo.
Kwa at least kwa
Hiyo bunduki yenye alikuwa nayo haina hata risasi.
Afande, unajuaje haina risasi?
Hiyo bunduki wako nayo najua.
How do you know it has a bullet?
It doesn't have bullet.
How? How?
It doesn't have bullet. I know. How will you know?
Na risasi ilipika huyo soja mwingine.
Utajua aje mambo?
Ilitoka wapi?
Ilitoka wapi kama hawana risasi?
From another person, sio mwenye tulikuwa na yeye.
From a known person.
Ni wengi from a known person na ni wengi wako huku. Sasa wewe unataka kujipeleka peke yako, ukipigwa risasi utapata hata huyo Marcus.
Afande.
I do respect you.
But my question is, how do you help me? That is the question.
I'm going to recover Marcus. Nitamtoa kwa hiyo mikono yao jangili wote. Right now we are speaking, there is cover everywhere. Hakuna mahali wanaweza kutoka kwa hii msitu waende. Another thing now, I can do what I was naweza fanya chenye sikuwa nimeambia nifanye sasa. Sawa? So hiyo sio kitu ya kufanya kuwe mwenda wazimu. Father, you are my junior. When we are in a mission, tukigeukana sisi wenyewe ndio huwa tunasuffer. Mkinigeuka me, I don't trust you. You see? Now you have to calm down. You have to calm down. Nijue vile tutapata Marcus na atakuwa sawa. Huyu kijana mwenye huyu kijana yangu amepigwa risasi, anableed sana, angelikufa. Anableed sana, alikuwa amekaa vibaya, lazima tumfanyie first aid to make sure ameenda hospitali. Na saa hii tunaingia kwa mission ya kutafuta Marcus. Na Marcus atapatikana. Na Marcus atapatikana, lakini sasa chenye kitatokea hapo I don't want to say. Sitaki kuambia anyone, lakini mimi najua Marcus tutatoka na yeye. Sawa. Sasa nyinyi sikizeni. Hii kazi mnanipeleka. Hii kazi mimi ndio najua vile hii kazi mimi ndio najua vile inaenda.
Afande.
Ninyi ni kunipeleka, mnanipeleka hii mission.
Afande. Na what if tukidelay atolewe parts zake za mwili vile walikuwa wamesema wanafanyanga watu? What if
Hakuna kitu wanaweza fanyia Marcus saa hii. Kitu ya kwanza, Marcus yeye mwenyewe ni mtu ako trained. Na Marcus sio mlevi kama wao. Hata kama konao. Marcus kwanza amesubmit. Mimi mwenyewe nimeona amesubmit. Amemwambia kuliko kuenda na huyo, acha tuende na nyinyi. Nimeona akifanya hivyo. So unajua Marcus atawachezea mpaka mimi mwenyewe nitampata.
So you are trying to mean that Marcus yako mikono ya Wambete?
Sina uoga na Marcus. Marcus, mimi what I can say, Wambete ndiye ako kwa mikono ya Marcus.
You are trying to mean, Afande, don't convince me.
I am not convincing you.
Don't convince me.
Kama hatutapata Marcus, then what will you do for me?
But don't convince me that okay, so if Wambete yako kwa mikono ya Marcus.
Kama hatutapata Marcus akiwa salama, utafanya nini? Let's make a deal.
Okay, so call Marcus aleta Wambete.
Let's make a deal. Let's make a deal.
Aya, ambia Marcus aleta. Okay, afande, we can make a deal. I'm always an understanding person.
Let's make a deal.
Mi mtu understanding.
Marcus ametupa simu yake wakati wamepatikana na Wambete ili asishutiwe.
Yeah, amerusha simu na ndio ilikuwa ina record. Kito, shika simu, nimeshikwa. That was the case.
Kwa nini ametupa? Unajua kwa nini ametupa?
I don't know.
Eh? You may not know, lakini
Alirusha simu ama hakurusha?
simu ilirushwa?
Na hiyo ndio ilikuwa ina record.
ukinisikiza amerusha simu, unadhani kwa nini hajaenda nayo ili anipigie? Yeye sio mjinga.
My people, let me say this. This mission
Wambete ako kwa mikono ya Marcus. Marcus is my friend.
hatukuingia na kamera, tuliingia na simu. 'Cause tulikuwa mission, tukasema tutarekodi na simu without a camera. So well, mi nimeona Marcus ananiita, Kito, nimeshikwa. The person, what he did, alinirushia simu. I think mliona kamera ikiroll.
Let's make a deal. Look, Kito, we are going to make a deal.
So mi sina issue, afande. We can make a deal.
Tukipata Marcus akiwa salama na tupate Wambete, what will you give me?
Afande, I don't promise you anything, but what I will do for you, my people,
Why then should you go against me? Why should you go against me? Mimi nakwambia najua, I know what I'm doing.
I'm not against you, Afande. I'm understanding you.
In such a scenario, in such a scenario, ni wengi wako harmed, nimeunderstand hivyo, na mmoja amepigwa risasi na najua watu wenye niko nao.
Okay.
Mi siendi hivi mission na watu hivi hivi, naenda mission na watu wenye na understand, wanajua chenye tunafanya.
Afande, hata pia mimi nimewahi kuangusha.
Eh? Hujai niangusha, lakini sasa unaniharakisha kuliko vile inafaa kuwa.
Okay. Afande, sijakuharakisha.
Sawa.
Let me understand you.
Yeah.
Let me understand. Let me understand. But na feel vibaya. Let me hold my pain, my people.
Huyo mwenye tulikuwa na yeye, unaona huyo mwenye tulikuwa na yeye, hiyo haina risasi hata moja, na sikuwa nataka kumuua.
Let me hold my pain.
Unfortunately, huyu soja mwingine amepigwa risasi na mtu from nowhere. Mimi sijui ni mahali ametoka akampiga risasi. Na hapo sasa ndio nimejua mission imekuwa ngumu na nikaitisha mpaka backup. Lakini on the process before mimi strategize na nipangane na nyinyi vizuri vile tunaenda kupata hii hata Wabete.
Let me ask you a question. Makazi yako na simu yake. 'Cause hiyo simu alirusha, it was my phone ya kazi. Hiyo ndio simu urecord wakati kamera iko na shida.
Makasi ako na simu yake.
So Marcus ako na simu yake ama hana?
Makasi ako na simu yake.
'Cause sahi siwezi piga hiyo simu.
Marcus kwa simu yake, the problem is haina moto.
Makasi ako na simu yake.
Bro.
Nikiwa na hii ilikuwa 1%. I think sasa imezima.
Simu ya Makasi iko na charge. Alizima ikiwa 1%. Na simu yake ikiwa 1% inaweza kaa even a whole day.
Ule hiyo simu ikiwa 1% inakaanga one day.
Inakaanga the whole day ikiwa 1%.
Hiyo ikizima ikae 5 minutes afungue.
Na wakati Makasi ametupa simu, sikiza nikwambia, wakati Makasi ametupa simu, alikuwa na convince Wambete ana simu, pengine Wambete sisifikirie kuchukua hiyo simu na kuenda tactics zenye tulikuwa tumerekodi hizo zote. Sawa? So unajua vizuri saa hii Makasi ako na Wambete. Na Makasi sio mtu kama wewe. Makasi ni mtu ako trained. Ni mtu anajua kudeal na mpaka hawa watu. Eh? Mi nafikiria I've executed my duty kulingana na vile inafaa kuwa. Lakini kwenu nyinyi mtaona pengine ni kama nimekuwa reckless ama ni kama sijui ile kitu nafanya. But I assure you, by the course of this mission, nitakuwa na Jacob, nitakuwa na Marcus na nitakuwa na Mwambete.
Akamchukua. Wakati amemchukua jamaa wangu akapigwa risasi. Na nilisema don't, usiangalie nyuma. It's a plan. Nilisema ama sikusema? Even I shouted, afande, usiangalie nyuma. It's a plan. Kuna mtoto but usiangalie nyuma. 'Cause maybe it was a plan wewe uangalie nyuma then wewe ushutiwe. After wewe umeshutiwa si tukose security.
Na kwa nini unakuwa mwenda wazimu na una understand vile kunaenda?
Sijakuwa mwenda wazimu. Ndo naona na kusikiza. That's why we are communicating.
Sasa ni katoto kadogo kamepatikana. Marcus ni mtu mkubwa na ni mtu mwenye anatumia kichwa. Ni kwa nini unaona ni kama Marcus atapotea na jana? Ama umepigwa risasi na wewe kitu ikaharibika?
Angalia mashimo. Look at the horse. Hizi mashimo ni za nini?
Tulia kwanza.
Hili inakaa kaburi.
Tulia kwanza.
Hizi mashimo ni za nini afande?
Leo sio shimo ya kuchimbwa hii.
Okay. Hii tena inaenda wapi?
Pia tunaenda
Go. Thank you. Thank you. Twende side tulikuwa. Twende side tulikuwa. My people, let me cool my mind. Hii msitu ni kubwa nani? What if wampeleke kwa hiyo damu? Bro, najua umechoka but.
Is a wise man.
Bro, usichoke juu yangu.
Don't.
One day tuta celebrate, sawa?
Siwezi choka juu yako.
One day. Bro. Twende pale kuna wenzetu wengine wako. Let's go there.
Kito, tungerudi kwa msitu huku ndani.
Tungerudi.
Tungerudi.
Hata mimi na feel turudi.
Kuna haja tumekuja na mwenzetu mmoja
Mimi sirudi, unadhani mimi narudi kwenye tulitoka? Mimi sirudi home. Unless mimi tumengoja backup, afande anasema inakuja. Afande si inakuja. Backup inakam.
Oh, 5 minutes, eh?
Kito hata saa hii nasikia
Afande, si backup inakam.
It's okay. It's okay.
hata saa hii Kito nasikia kunywa maji lakini
Poa poa.
Bro, pia mimi nimekuwa nasikia, but for now.
nitaenda kwa hiyo damu kunywa maji.
Bro,
Please, my people, you are not supposed even to regret. Unajua mi I like going, mi napendanga kuenda mission na watu roho juu.
afande, I'm not regretting. Afande, I'm not regretting.
Na nimefanya mission kama hizi mambo wakati mwingi. Sasa why should you regret?
Afande, kama tungekuwa rojo tungekuwa hapa, ingekuwa tumerudi nyumbani.
Afande, tungekuwa roho, lakini afande, let's understand. But kitu kinaniuma, where is my brother?
I'm gonna cover your brother right now. Just don't worry. Lakini nakwambia wewe, nakwambia Kito, chenye nitakuonyesha leo, I know it will take time kabla hujanipigia simu. Sijui kama ushaiona kichwa ya mtu chini hivi karibuni. Najua tumezoea kuenda mission simple na wewe, ndio sababu naona mambo ikiwa ngumu saa hii. Hakuna kitu ngumu hapo my friend. Ni nini sasa unaniambia? Hakuna kitu ngumu ati Marcus ameenda. Patikana ni katoto kadogo hivi. Ah.
Afande, tuangalie mahali. Acha afande akaa hapa niambie last word. Afande, just tell me last word, I understand. Only last word.
Okay, Kito, what I would like to tell you is that tumekuwa in a very tough mission. You have been able to recover Jacob, ako safe, but on the process, no battle without casualty. Tumelose mmoja wetu, of which kumpata ni rahisi kuliko venye ilikuwa kupata Jacob. Na hii mission hata kama itanikosti usiku na mchana, lazima nitamake sure nimeliberate kila mmoja na ako safe na ako salama. So don't lose your mind because of your brother. Your brother is a grown up. Your brother is a trained man. So and so I know tutampata na kila kitu itakuwa sawa. You just don't worry. Mission ni yangu ni ngumu, lakini kila kitu itakuwa sawa.
Afande. Afande, au victim wawili wako wapi? Merab na ule mwingine. Where are they? Ama wamepelekwa?
Okay, what I can say, niliacha wakiwa safe before ni escort huyu mwingine hospitali, na najua wako unasemea wale suspect wawili.
So umewaweka mahali, si ndio? Nasema those two, the suspect, the lady and the man.
Suspect, they are suspect, they are in the custody now.
It's okay.
Suspect wako custody. Don't mind even about the suspect. Lakini your brother tutampata na atakuwa sawa.
Okay, my people.
It's a tough mission. And then I don't know, sijui unaniamini?
I trust you. I trust you. It's okay. Mimi nakuamini.
Hujazoea hii mambo, lakini imekuwa tumeifanya na itakuwa sawa.
I trust you. My people, think whichever the time.
Okay.
Now I'm alone. One is injured, I love another one. It's nowhere to be seen, to be found. But I think you will pray for me. Hata mkiangalia vizuri next week ama this week, I think in this week ni wiki ya shule. Na mimi niko na mtoto nasomesha. Most of you wanamjua mtoto nasomesha. I have Stacy. I used to look for school fees. There's a madam there called Esther. Big up Madam Esther, you always support me. Na sijui this time round how will it be.
Nishughulike Stacy aende shule, nishughulike kutafuta brother yangu because every mission it needs money. Now I'm here now. Let me say thank you, my people. Fund. Thank you. Be blessed. Eugene. Thank you.
So all is gonna be well.
Thank you.